News kutoka eneo la Kibwezi, kaunti ya Makueni.
Na bila shaka tunatumai kwamba washukiwa hao watatiwa mbaroni na waweze kuchukuliwa hatua madhubuti. Zaidi ya familia 30 eneo la Rukungu Bisil, kaunti ya Kajiado zinakadiria hasara baada ya makazi yao kuteketea. Moto huo unasemekana kusababishwa na jiko kutoka kwa nyumba moja. Wakazi wengi wanasema kwamba hawakufanikiwa kuokoa chochote kwani moto huu ulienea kwa haraka sana. Aidha, wanasema ukosefu wa zimamoto ulifanya moto huo kuenea.
Chanzo ya moto, huyu jirani yangu ameasha moto kwa nyumba na akafunga mlango, na hiyo jiko ilikuwa imewaka sana, na ni kama alikuwa amesokesha karibu na kiti. Hiyo kiti ikachukua hiyo moto yenye ilikuwa kwa jiko. Sasa moto ikalipua nyumba mzima.
Mafamilia 30 wanalala nje leo, hawana makao. Hii moto imeleta madhara mingi sana, na tena mwenye hii plot ameenda hasara. Hii plot ndio anategemeanga kusomesha watoto wake. Sasa mwenyewe ameenda hasara.
Angalau hakuna mtu amefariki, lakini hakuna kitu ametolewa. Kila kitu, maji hakuna, serikali hakuna, mzimamoto hakuna.
Na watoto walikuwa ndani, kwa hivyo ingekuwa hasara kubwa. Kwa hivyo tunaomba wenyeji na uongozi watusaidie, kwa sababu kama tungekuwa na gari ya zimamoto tungesaidika.